Waganda waishio ughaibuni waungana kwenye ukumbi wa starehe. Hata hivyo, kwenye mustakabali wa nchi yao wamegawanyika. Lakini wanashirikishwa vipi kwa mambo yanayoendelea nyumbani? Aghlab hujihusisha na siasa za nchi yao kupitia mitandao ya kijamii. Siku chache kabla uchaguzi kufanyika wiki ijayo, baadhi wamekuwa wakifanya mijadala.
Huu ni uchaguzi bandia, kwa hiyo hakuna lolote litakalobadilika.
Lakini baadhi wanasema kushirikishwa huko hakutoshi. Na kama hawaruhusiwi kupiga kura, kwa nini hata wanajishughulisha?
It's painful that I can't have a vote, to have a say in a country where I've got
Inatia uchungu kwamba siwezi kujielezea kwa kupiga kura katika nchi ambayo nina masilahi makubwa na kujali, na ujumbe ni wazi, hasa ikiwa unataka mabadiliko, mabadiliko ya kijamii, mazingira ya kiuchumi na hata sekta ya elimu yaliyoangamizwa Uganda. Tunahitaji serikali inayojali na itakayowekeza katika sekta hizo, na sio kwa kuwajali wachache walio madarakani.
Can care, that can invest in those sectors, but not only caring for the few at the top.
Kumekuwa na wito wa Waganda waishio ughaibuni kurekebisha sheria ya uchaguzi ili iwaruhusu kushiriki katika kuchagua viongozi wao. Tawi la Uingereza la chama tawala National Resistance Movement linasema limekuwa likishinikiza sheria ya uchaguzi kubadilika.
I strongly believe that we don't have I had discussions with officials in the party and they have actually said to us it's only a matter of time.
Ninaamini kabisa hatutasubiri muda mrefu. Nimezungumza na maafisa katika chama cha NRM na walitueleza ni swala la muda tu na kwamba tutaweza kufanya hayo.
It's only a matter of time before we are able to do that.
Tunachokihitaji ni kuangalia utaratibu wa kutekeleza hayo.
We only need to get into the legalities of how we go about it.
Kwa hiyo, kampeni za uchaguzi zikikaribia kufika tamati, Waganda ughaibuni watakuwa wana matumaini kuwa wale walio nyumbani watachagua viongozi walio bora.